Changamoto nyingi ambazo sisi tunajiuliza wanawake tukisema if only men knew. Na ni mambo gani haya ambao tunasema ambao tungependa wao wawe wanajua, sisi ambao tunatamani sana wao wangekuwa wanayafahamu na kuleta mahusiano yetu kati ya waume na wanawake yawe ni mahusiano ya maridhiano. Changamoto hizi ni changamoto ndogo sana, ambapo watu wengi huuliza maswali itakuwaje? Lakini women are very approachable. Mwanamke yoyote ni mwanamke ambaye anaweza kuwa approachable. Kitu cha kwanza ni kuwa mwanamke ambaye ana thamana, yeye huwa hachagui mwanamume. Ni kusema vipi kuwa mwanamke mwenye thamana? Manake mwanamke ambaye anajielewa kuwa ana heshima yake, yeye hawezi kusema kuwa yule mwanamume hanifai, yule sio klasi yangu. Aa. Mwanamke ambaye anaelewa changamoto za kuwa yeye ni mwanamke, anajua every man can stand up to her. Lakini wanaume wengi utakuta wanaogopa. Atakuta labda yule mwanamke amemuona ana kisomo ama hali yake ya kimaisha ni hali ya juu, sasa anajikuta anakuwa ni mnyonge. Lakini mwanamke huwa hachagui hivyo. Mwanamke anajua mwanamume ambaye anajiamini, amfuate, amtongoze, amwambie maneno yale yanayofaa kusikizwa na mwanamke. Basi hapo ndio kujiaminisha kuwa wewe ni mwanamume, hutambui kuwa pale alipo yule mwanamke huwezi kumfuata, huwezi kumtongoza. La hasha. Haya ni changamoto ambayo ni mambo madogo sana ambayo sisi wanawake tunangojea kubishiwa hodi, lakini wanaume nao wamekuwa ni waoga. Wakikuta mwanamke yuko katika ngaza ya juu, pia anasema no, huyo that lady is not approachable. Sasa unakuta unapoteza mwanamke ambaye umempenda katika moyo wako kwa wewe ule uoga wako kusema huwezi. Changamoto nyingine ni kuwa wanaume huogopa wanawake ambao ni warembo zaidi, na ndio swali watu uliza, ni vipi mwanamke mrembo yeye hajapata mtu? Sio ati alikosa mtu, ni kwa sababu watu walimuogopa, wakafikiria ule urembo wake umepita kifani cha yeye kuangalia na kuuliza wewe utafaa ama hutafaa. Wanaume, nataka niwaambie hivi, kila mwanamke ni mrembo, hata yule anayekuwa ni mrembo zaidi hutaka kupendwa. Kwa hivyo usiogope kamwe kumtarajia yule mwanamke ambao unafikiria ni mrembo zaidi na labda wewe hutakuwa ni bingwa pale. Hapana, wewe nenda kajaribu, utashangaa sana alikoko kungoja wewe. Changamoto nyingine ambayo tunasema we wish men knew ni kuwa mambo ni madogo sana yale ya kujuliana hali. Utakuta mtu hataki kukujuliana hali, ule rafiki ukishafika mahali fulani basi analegea. Tafadhalini wanaume, tunawakumbusha ni muhimu sana umjulie mwenzako hali wakati wote, sio wakati unaotaka wewe. Mwanamke siku zote roho yake ni ndogo, anataka kukumbushwa yale maneno ambayo yalikuwa kwa hapo ya awali na baadaye. Usisahau kumkumbusha na kumwambia ule utamu wote ambao ulimwambia hapo mbeleni. Usichoke kumpenda, usichoke kumwonyesha mazuri, usichoke siku zote. Basi haya ni mambo madogo sana, ndio tunasema if only men knew. Shukran, moyo wangu tu.